Ya, niko NIT Mabibo, chuo cha usafirishaji, na nipo chuo cha usafirishaji NIT Mabibo. Tumekuja kufanya bonge moja la exclusive interview. Kama unavyoona, tunaelekea eneo la tukio ambapo kuna mwana anafanya fanya harakati fulani za kuigiza na anajua sana, na aitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na comment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Tunaenda kufanya mahojiano na Kila. Kila sio muuaji, Kila ni jina la mtu, jina fulani la unyamwezi sana, na mtu wenyewe ni bonge moja la mnyamwezi, ana unyamwezi fulani hivi ambao wewe mwenyewe utaenjoy. Na Temperature Tatino, Mikono Salama Online TV, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Naam, na mbele yako ni brother ambaye tumekuja kupiga naye story nyingi sana. Inakuwaje kama mkubwa?
Bwana dua.
Dua nene. Kwa faida ya watazamaji, ndani ya mjengo hapa tuko na nani leo?
Da bwana, shout out na nashukuru. Mbele yako yupo Kila.
Kila.
Yeah. Kila Boy ndo jina ambalo mimi nilimpeleka mjini. Yaani watu wananitambua kwa Kila Boy.
Kwa nini Kila? Una matukio mabaya au ndo kila tu nyama fulani hivi?
Hamna tu kila kama kila tu, yani unyama tu fulani hivi.
Ndio.
Yeah, kulingana na husika ambao nimecheza.
Ndio.
Yeah. Mimi naamini kipo ambacho kimenitambulisha na ndio maana pia imekuwa rahisi hata wewe kuweza kufika hapa.
Kabisa kabisa.
Yeah, na ndio maana niko kama Kila.
Kabisa. Sasa Kila, tusianzie kwenye tuanzie sanaa, ulianzia wapi? Au ulijikuta tu unaigiza ama nini kilichangia ukawa msanii?
Okay. Unajua tunapozungumzia sanaa, yani tunazungumzia yani kitu ambacho kina mapana sana eh?
Ndio. Kabisa.
Yeah, lakini pia yani rasta huwezi kuzungumzia rasta pasipo kuzungumzia sanaa.
Ndio.
Lakini pia huwezi kuzungumzia rasta nini sanaa pasipo kumzungumzia rasta.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu fulani hivi kama mke na mume.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe tosha tayari ni sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hichi ninachokifanya pia sikutoka nje sana na kile ambacho tayari kipo kwenye uhalisia wangu.
Ni sanaa. Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi maisha yangu wote nacheza toka nipo shule nacheza sana na sanaa.
Umetuambia rasta ni sanaa. Na kuigiza imetokana na nini kwako?
Okay, yani point ni kwamba
Sasa imekuwaje mpaka ukawa mwigizaji wa maigizo ya tamthilia na filamu?
okay, kikweli yani mimi binafsi siwezi kuzungumzia kama imekuwa ina ugumu sana kama ambavyo nimekwambia tayari mimi mwenyewe tayari ni sanaa.
Ndio. Ndio.
Nimeanza kwenye uandishi wa masuala ya muziki, imeenda unajua zote ni sanaa hizo eh.
Ndio.
Ya taratibu shuleni unakuwa kama wanakuteua wewe ndio unakuwa unaandaa tunasema vibonzo, utakuwa unanielewa eh?
Ndio, ndio, ndio.
Shuleni vibonzo, labda kuna wageni wanakuja, mnakuwa mnaburudisha, unakuwa kwenye majukwaa mashuleni hivi taratibu taratibu, mwisho wa siku tukawa kwenye uanzishaji wa vikundi na tukajichanganyia huko, mara uandishi wa story, yani ile yote unakuwa kama unajitafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaingilia huku unatokea huku, mwisho wa siku unakuta umefika sehemu.
Kwenye tamthilia ya Haikufuma ulipataje nafasi?
Yep. Tamthilia Haikufuma nimepataje nafasi ya kuweza
Maana hatukuwahi kukuona kabla kwenye tamthilia zilizopita zilizokuwa zinaonyesha ITV na vitu kama hivyo.
Yep. Yep. Yep.
Tumekuona tu pap kwenye Haikufuma na umeplay part nzuri sana.
Yep. Yeah, kama ambavyo nimejaribu kusema awali, unajua unapokuwa unakipenda kitu unakuwa unakihangaikia eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sanaa haiwezi kukutafuta, na sio tu sanaa, ni chochote kile ambacho unakipenda hakiwezi kukutafuta, yani hicho kitu hakiwezi kukutafuta wewe.
Ndio. Ndio.
Lazima wewe mwenyewe uwe ujitoe, upambaya, ukipambanie.
Ukipambanie. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu fulani wa kutoa macho sehemu, unajua zile kwenye audition na nini, sababu sinajua ninachokifanya, lakini sawa unaweza.
Ndio.
Nani anaona kama wewe unaweza? Nani anakuamini kwamba bwana akicheza sehemu hii wakati hujawahi kufanya chochote, hujawahi kupata nafasi ya kukaa mbele ya kamera?
Kabisa. Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza nilipoona audition ya Jerusalem nilistuka, lakini nikasema wow, hii ndio nafasi yangu.
Ndio. Ya kwenda kuonekana.
Kwa kile ambacho nahisi naweza, acha nikawe mbele kwa viongozi kuonyesha kile ambacho mimi naweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo ilinifanya mimi kuweza kuniunganisha.
Ndio. Ndio.
Yeah, hiyo ndio ikawa rahisi mimi kuweza kupata nafasi ya Haikufuma.
Na ulimshawishi vipi JB mpaka akakukubali?
Nadhani ilikuwa ni uwezo wa kile ambacho nimekionyesha pale na afu ilikuwa JB sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, alikuwepo Song na alafu alikuwepo nini majaji wengi.
Ndio.
JB alikuwa anasimama tu kama producer, ila kuna timu aliongoza kwa ajili ya kuteua hizo cast. Kwa alikuwa yuko pembeni.
Ndio. Ndio.
Ya, yeye alikuwa yuko pembeni tu. Kwa hiyo yeye akishaambiwa tu kwamba huyu anafaa, basi kwa sababu anaamini timu yake, ilikuwa ni rahisi kuweza kupata nafasi kwenye Aikufuma series.
Aikufuma series imekuleta mjini kwa lugha rahisi, vijana wanasema hivyo. Baada ya Aikufuma kukuleta mjini, imekuletea manufaa gani makubwa ambao wanasema da, Aikufuma kweli hivyo?
Yaani nikizungumzia mafanikio
Ndio.
kwa sasa, kitu ambacho naweza kujivunia, mimi naamini sana kwenye upendo.
Ndio.
Unajua sometimes bro, unaweza kuwa wewe una hata pesa, sawa?
Pendo. Ndio.
Lakini unapokuwa unatembea barabarani, haijalishi una usafiri kwa mguu vipi, lakini zile jinsi watu ambao wanaonyesha kuvutiwa na wewe, wanakufurahia, mimi nahisi hiyo ni mafanikio ya kwanza.
Ndio.
Lakini huo ndo mwanzo wa mafanikio.
Ndio. Ndio.
Yaani huo ndo mwanzo wa mafanikio makubwa. Yaani una pesa lakini inakuwa kuna baadhi ya vitu unaweza kufanya kirahisi zaidi, unajua eh?
Ndio.
Watu wanakufurahia, hai zinakuwepo nyingi, lakini kuomba selfie mimi sikuwahi, yaani before ya, lazima niwe mkweli.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama nitakuwa mshamba, lakini niseme ukweli, before ya Ikufuma mimi sikuwahi kuomba selfie zaidi ya wateja wangu tu hapa ofisini.
Ndio. Ndio. Selfie of course. Kabisa.
Lakini hii inakuwa ni kawaida sababu tayari niko hapa, ila nje ya hapo sikuwahi kuomba selfie.
Ndio.
Lakini sasa hizi kama unapita barabarani rahisi tu, kila naomba selfie na hivyo watu wanaku DM na nini, yale ndio mafanikio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kusema ukweli.
Ndio.
Yep, naamini wengi ambao walikuwa wamepambania nafasi lakini imeshindikana.
Ndio.
Yep.
Nje ya Aikufuma series unafanya mishi gani?
Ya nje ya Ikufuma series ya kama ambavyo mimi nimesema, Rasta ni sanaa pia. Kwa hiyo sanaa ambayo mimi naifanya ni utengenezaji wa dreadlocks.
Ah, dreadlocks.
Dreadlocks kama ambavyo unaona hapa ndo ofisini na harakati zote zinafanyika hapa, utengenezaji wa dreadlocks na nini, yani uandaaji wa hiyo dreadlocks kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mastyle na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo. Lakini nikikuongezea tu, nadhani hii pia ndio sifa kubwa ya msanii. Ukiachana kile unachokifanya, lazima kuwa kuna harakati nyingine pembeni, ile yote ni kwenye ile kujitafuta.
Ndio. Ndio. Inaathiri vipi utendaji wako kwenye dreadlock? Muda wako mwingi unaelekeza kwenye kuigiza, kwenye huku. Unawezaje kubalance time kwenye vitu viwili?
Sawa, okay. Kwa sasa athari sio kubwa. Kwa nini unajua?
Ndio.
Kampuni ambayo mimi nafanya nao kazi au ambayo nimeshafanya nao kazi sio kampuni ndogo.
Ndio. Ndio.
Unapozungumzia Jerusalem Films Company kwa hapa Tanzania ndo ya kumbe unaelewa.
Ndio. Tanzania ni biggest company.
Kwa hiyo sasa hata utaratibu wao sio mbovu, kwa sababu nyinyi unapewa ratiba ya kushuti one week before na unapewa mpaka muda, sijui unanielewa.
Ndio. Okay. Ndio.
Yaani kwanza unapewa wiki moja kabla, unapewa taarifa za kushuti wiki moja kabla, lakini pia unapewa na muda, unatakiwa ufike pale saa ngapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaniletea urahisi na mimi kuweza kufanya mawasiliano na wateja wangu na unapokuwa na ofisi kama unajua kuna magroup, kwa hiyo unatoa taarifa, jamani, sorry siku fulani hivi hivi, inakuwa ni rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaelewa ya, lakini unao kwa sababu na wanajua ninachokifanya ni nini, nao wana support, kwa hiyo wanasubiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa sioni kama kutoka kuna ugumu sana hichi ninachokifanya na sanaa hii ya uigizaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona fresh.
Kumekuwa na malalamiko, tuseme waigizaji wa zamani wana blame sana, wanawalaumu sana waigizaji wa sasa. Mmekuja kuharibu tasnia nzima ya filamu na mwenendo wake wote. Kwa upande wako unaona ni sahihi na nini kinachangia?
Yani sorry, yani kumekuwa na malalamiko.
Kwa maana kwamba yani mmechukuliwa kwamba nyie mmeibuka tu, hamkuwa na misingi tangu mwanzoni. Wao walikuwa na vikundi vya kuigiza, lakini sasa hivi hakuna vikundi maalum vya kuigiza.
Yep.
Mnaitwa kama hivyo, umetuambia one week before mnaenda kuigiza, kufanya movie. Wanalalamika kitendo kile kinashusha hadhi tasnia nzima ya filamu. Kwa upande wako?
Okay, samahani, kabla kuendelea na swali naomba nirudi nyuma kidogo nikuweke sawa.
Ndio.
Hii nimezungumzia one week before baada ya kuniuliza swali kwamba naathiri vipi utendaji wangu wa kazi na kwenda kufanya kazi ya kuigiza.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia yep.
Lakini hapo hapo waigizaji wa zamani walikuwa wanapitia kwenye ngoma, yani kuna stage wanapitia mpaka anasimama kuwa Kanumba, mpaka anasimama kuwa JB.
Yep. Yep.
Lakini kwako una wasanii wengi ambao mmeonekana kwenye series nyingi za sasa hivi, hampitii kwenye hizo processes. Wanalalamika kwamba mmechangia kwa namna moja au nyingine kwa soko lao Kushuka.
Kushuka. Okay. Na labda tu nikukumbushe kitu fulani hivi au nijaribu kukuelewesha kitu.
Ndio. Ndio.
Hao ambao walifanya kazi zamani mwanzoni ndo hawa ambao wanainua vipaji vipya.
Ndio. Sawa.
Unajua eh? Na watu ambao na usizani kwamba eti hii kwa mfano tukizungumzia Ikufuma, kila mwana Ikufuma ataenda ata, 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 ata nini ata, ata, ataweza kufika sehemu, ataweza kufikia malengo. Lazima pia stage zitatofautiana.
Ndio. Ndio.
Na stage zitatofautiana kwa sababu inawezekana labda ya uwezo, lakini pia unaweza kuwa na uwezo kawa nidhamu ikawa ni mbovu, unajua eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kinachomfanya mtu afike kilele kikubwa ni utendaji wa kazi inaambatana na nidhamu.
Ndio. Ndio.
Kwa location. Yaani nadhani ninapozungumzia nidhamu unakuwa tayari ushanielewa ninachokimaanisha ni nini.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nidhamu kwa ujumla wake ndio inamfanya mtu kufika haraka sehemu ambayo yeye anastahili kufika.
Kwa ujumla wake. Ndio.
Yep. Kwa hiyo huyo Kanumba ukizungumzia kina Ray, wakina JB, nadhani pia na wenyewe wamepitia hasa kama ambavyo tunapitia, lakini nidhamu na kazi ndio imewafanya wamefika pale na mpaka leo ndio wanatushika mikono.
Ndio. Umeona kuna ugumu gani wa kufanya kazi na JB?
Alafu nikwambie kitu kimoja bro.
Ndio.
Yaani katika watu ambao sijui nimzungumzieje producer JB.
Ndio.
Amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Hivi ushawahi kuishi na mtu alafu unahisi kama akikuacha utakosa sehemu nyingine ya kwenda. Yaani ni mtu ambaye ana hendo kwa wasanii. Sijui, lakini naweza kusema kuliko producer mwingine yeyote.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua ni mtu ambaye unaweza ukawa location ukafanya kosa kubwa alafu ukahisi kabisa kwa hichi nilichokifanya, Mungu wangu, napewa sini ya kufa. Yeah, unasema sasa naondoka kwenye series yani kwamba da basi tena Lakini mwisho wa siku nakwambia mdogo wangu relax.
Ili usionekane kabisa.
Sawa?
Ndio.
Hebu mpe maji huyo.
Da.
Fanya kazi, unarudi tena kufanya kazi. Kwa hiyo da JB sijapata ugumu wote.
Ndio.
Zaidi yeye ni kila leo hachoki kuwa mwalimu.
Ndio.
Ukimaliza kufanya shooting au before anawapa elimu ya kujitambua, anazungumzia nidhamu na nini. Lakini kama ambavyo nimekuambia ni mtu ambaye kwanza ni sijui nisemeje, muda wake mwingi anautengeneza kwa ajili ya furaha kuliko kitu kingine chochote kile.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hata wasanii wake tunaona muda mwingi anafanya kazi ukiwa na relax.
Ndio.
Tunamchukulia kama babu, tunamchukulia kama baba, tunamchukulia kama boss, tunamchukulia kama director, ni vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kukumbatia watu ambao anafanya nao kazi. Alafu anataka mafanikio ya kila mmoja. Na ndio maana saizi wewe ukiangalia kwenye page yake, ukipitia pitia, karibia nusu ya wasanii Ikufuma kama sio wote basi wamepostiwa.
Ndio. Du. Ndio, kweli kweli.
Hii ni tofauti kwa maproducer wengine, na bado ataandika na sifa za huyo mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile inamboost mtu, inamfanya mtu akutambue. Kwa hiyo anakupambania, anapoamua kukushika, anakushika ufike sehemu.
Ndio.
Na matamanio makubwa ya JB ni kutaka kuona kila mmoja anakuwa kama yeye.
Ndio.
Yep. Kwa hiyo mimi kwangu naona hamna ugumu wote, fresh.
Wasanii gani ambao wanazingua mkiwa location? Wazinguaji wale lazima wawepo.
Kwenye uzinguaji kuna namna hizo mbili.
Mbili. Ndio.
Kuna uzinguaji mpo tu mna have fun. Unajua zile uzinguaji tu hapa hivi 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 hivi.
Yep.
Alafu kuna uzinguaji ule real. Sasa sijajua unazungumzia uzungumziaji vipi.
Ule ambapo umepangiwa sini anakufanya unakelekwa mpaka unatoka out of the mood.
Yeah. Du, hiyo inawezekana, lakini nadhani tu ni hali ya kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Ni hali ya kibinadamu. Alafu kingine inawezekana hiyo pia imekuwa imepungua. Kwa nini? Sisi huwa tunashoot kwa portion.
Ndio.
Tunashoot kwa makundi makundi. Yaani kwa mfano tunaona Ikufuma kuna tawi la mjini, kuna tawi la wapi. Kwa hiyo huwa tunashuti kwa portion. Kwa hiyo mtakuta kama mpo sita kwenye nafasi yenu mnashuti watu sita.
Ndio.
Kwa hiyo ile mnajikuta muda mwingi sana mnafurahi kuliko yaani nadhani yale makero yanakuwepo kwa binadamu, lakini sio mengi kiasi kwamba mpaka kufanya tutoke kwenye njia. Lakini nadhani unajua panapokuwa na watu 10 hakukosi mmoja kichaa.
Kabisa.
Yaani panapokuwa na watu 10 kibinadamu kiuhalisia haukosi mmoja kichaa.
Ndio. Kichaa.
Kwa hiyo ukishalielewa hilo unajua sasa kuendwa kila mwenzio. Kwa hiyo mara nyingi mimi hasa mimi nikiwaga location nakuwa kama napataga elimu ya nimepitia driving. Kwa hiyo naambiwa unapokuwa unaendesha gari yako, endesha na gari ya mwenzio ya mbele, alafu pia endesha na gari ya mwenzako ya nyuma.
Wa mbele na nyuma. Wa nyuma.
Kwa hiyo unacheza na akili aliyo mbele yako, lakini pia unacheza na akili aliyo nyuma yako. Mwisho siku unaweza kuenda hayo matatizo.
Wasanii gani ambao wanakuvutia unaoigiza nao kwenye tamthilia ya Ikufuma?
Wasanii ambao wananivutia
Unasema da, hapa kuna kipaji.
yeah. Wa kiume au kike?
Wa kike na kiume to balance.
Wa kiume na okay, to balance, au sio?
Ndio.
Sitaki kumzungumzia Esther, unajua kwa nini?
Ndio.
Yaani tayari kashakonga nyoyo zetu.
Ndio.
Kwa hiyo maana hata nisipomtaja bado tutaendelea kuwa best.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba nimweke pembeni, tuwape nafasi watu wengine.
Wengine. Ndio.
Na pia sitaki kumzungumzia JB, tayari kashakuwa the best.
Ndio. Ndio.
Tumwache, tuwape nafasi watu wengine.
Ndio.
Kwa kiume mimi naanza na Robi.
Robi.
Na hata kutaka kujua sababu nitasema sababu ni nini.
Hata sababu mbili tatu sio mbaya.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Ukimweka Robi ambaye yupo kwenye Haikufuma, alafu ukimchukua Robi ambaye yuko mtaani, tayari ni watu wawili tofauti kabisa.
Ndio. Ndio. Tofauti.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba anachokifanya kipo sahihi, lakini ikawa kivutio sio tu cha kwangu, ni karibia ya watu wote waliokuwepo Haikufuma wanampenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi nikiwa mmoja wapo, napenda sana uigizaji wake kusema kweli.
Ndio.
Ya, lakini pia ni mtu ambaye nikiwa naye set ananipanga.
Ndio.
Unajua sanaa ni kuchezeshana, eh?
Ndio.
Ya, ni kwamba kwa jinsi ambavyo yeye anacheza, unajikuta na wewe unacheza kupitia yeye.
Ndio.
Mara nyingi tunaambiwaga sanaa ni kuchezeshana. Anacheza na wewe, achezi yeye peke yake tu afanye vizuri.
Ndio.
Anacheza akiwa anaendelea kupanga na wewe pia kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah. Huyo ndo wa kwanza.
Na kwa mwanamke?
Mwanamke kuna mama mmoja anaitwa Mama Beatrice.
Ndio, Beatrice.
Lakini nadhani kwa Haikufuma namfahamu kama Mama Basil.
Ndio.
Sio namfahamu nadhani. Ni mama yake Robi.
Hey, yeah. Mama Kerobi.
Ananifurahisha. Ananifurahisha, yani anajua kupokea kitu fulani hivi, ukimwangalia tunaona ana change kwenye furaha anafurahi, kwenye huzuni unaona sababu mtu ana huzuni, kuna kulalamika analalamika, yani. Lakini kinachonivutia zaidi, mimi napenda uhalisia. Yani mtu napenda, mimi sipendi sana marembo.
Ndio.
Yani kwa mtoto wa kike sipendi mapambo mapambo mengi, lakini yule mama yupo tu natural.
Natural.
Yani I wish sometimes natamani kumwambia njoo tena nikusokote rasta basi tumalizie. Maana yeye alivyo ananivutia.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo yule mama afu pia ana makuu.
Ndio.
Yuko simple. Yuko simple. Yeah, kwa hiyo uigizaji wake pia unanivutia sana.
Tutarajie nini makubwa kwa Kila?
Mimi nadhani safari ndio imeanza.
Ndio.
Safari ndio imeanza, lakini pia nifungue milango
Ndio.
kwa maproducer wengine, au sio?
Ndio.
Mimi naamini ndoto ya kila mtu ni kufanya kazi. Sio unajua umefanya huko, umefanya kule, hii inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufikisha sehemu ambayo wewe unahitaji.
Ndio.
Yeah. Lakini pia bado bado na matumaini na producer ambaye ndio niko sasa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kama taweza kunipatia nafasi nyingine, kama nitakuwa mimi nipo kwenye akili yake, basi nitaweza kufanya na nitafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Yaani kile kilichofanyika kitakuwa ni kizuri zaidi. Lakini pia tuelewe kitu kimoja.
Ndio.
Mtu anapokuwa anacheza kwenye kazi, sometimes anaweza kuwa kapoa, kuna huyu mbona kapoa sana.
Ndio.
Wakati mwingine ndo uhalisia wake unaomtaka awe vile.
Ndio.
Kwa hiyo ili kujua huyu ni mzuri zaidi, basi akifanya kazi mbili tatu kwenye uhalisia, kwenye uhusika huu, kwenye uhusika huu, kwenye uhusika huu, unajua kugundua yes, huyu the best. Lakini mimi naamini kadri tunavyozidi kwenda ndo kazi imeanza. Sasa hizi tuna yani kama unakurupuka asubuhi. Kwa kama makazi ndo imeanza hivi. Kwa hiyo tutafanya vitu vizuri zaidi. Yaani wanione kwenye mazingira mengine, natamani hivyo na ninawaahidi kitu. Kwa hiyo nitafanya zaidi hata yale ambayo nimefanya kwenye Haikufuma. Pale nilipokuwa ndo nafasi ambayo mimi nimetengenezewa. Unajua ukiniangalia mimi kwenye Haikufuma, unajua kugundua kama nina uchawa fulani tu hivi.
Ndio.
Kwa kila ambacho nikifanya mkubwa Rob, basi na mimi na support, lakini saa nyingine tunashauriana uduanzi.
Ndio.
Yaani ni vitu ambavyo ndivyo ambavyo nimetakiwa kukaa pale.
Ndio.
Yeah.
Umekuwa role model wa vijana wengi wanakutazama kwa wakati wengine, una wito gani kwao? Kila kama Kila.
Wito kwa vijana wengi. Mimi nadhani ni wakati sasa kuweza kunani, ni wakati wa kuweza kuwa na mawazo chanya tu kwenye hali ya utafutaji kwa njia yoyote tu.
Ndio. Ndio.
Kama unaamini kwenye sanaa, ekeza kwenye sanaa. Naposema ekeza sio tu fedha, lakini ni nguvu na utayari wako wa kuamua kufanya kitu ndio itakusababisha kufika sehemu ambayo unaifikiria.
Ndio. Wasanii wengi wanaamini kiki, bila kiki hawezi kutoboa. Kwa upande wako, hiyo dhana imekaaje?
Bila kiki
Hauwezi kufanya kazi nzuri.
iko hivi, sometimes hizo kiki ambazo zinazungumzwa, Kuna wakati mwingine huwa zinafilishwa kwa namna moja ama uongo. Mimi ninapozungumzia kiki tunazungumzia kama uongo. Uongo unakuwa na mwisho, eh? Si ndio?
Kabisa.
Lakini ukweli hauna mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo lazima uwe tayari kufanya kitu chenye mwisho au kufanya kitu chenye mwendelezo, yani kisichokuwa na mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama ni kiki, yani kama ni kiki, tuizungumzie kiki ni kitu ambacho kimekufuata, yani ni tukio ambalo limekufuata. Kiki, unajua kuna ile kiki inakufuata, eh?
Ndio. Ndio.
Kwa bahati mbaya tu ukajikuta imekuwa kama, lakini sio utengeneze kitu ambacho kina uongo. Ni sio kitu kizuri.
Ndio.
Alafu huwezi kufika mwisho. Lakini kikubwa watu wanahitaji kazi nzuri. Yeah. Watu wanahitaji kazi nzuri.
Killer Platnumz ana kitu gani ambacho watu hawakifahamu, kitu ambacho hatukifahamu kutoka kwako?
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho watu wakifahamu kutoka kwa Killer?
Ndio.
Yaani watu ambacho kitu ambacho wakifahamu kutoka kwangu, tukiachia ndani ya kamera hii tunazungumzia sasa nje ya kamera, watu ambacho kitu hawakifahamu kutoka kwangu.
Ndio. Ndio.
Da. Yaani kitu watu ambacho hawakifahamu kutoka kwangu ni sana sana ambacho mimi nakipenda. Mimi napenda tu mtu awe wazi.
Ndio.
Haijalishi sasa utakuwa ni mtu aina gani.
Ndio.
Lakini kila mtu ambaye ananikaribia mimi, nataka tu mtu awe wazi. Sipendi uongo.
Ndio.
Na mimi ndo nipo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Na sasa kupitia career yako ya uigizaji, watu ambao unatamani kuwashukuru, big thanks, ni wakati wako. Shout kwa nani unapenda kuwapa?
Mimi nadhani wa kwanza kabisa ni majaji ambao walikuwepo, tuseme timu nzima ya The Big Boss JB,
Ndio. Ndio.
majaji kwa kuniona sawa, lakini pia JB kwa kuniamini na kwa kunishika mkono.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho pia kinanipa faraja sana, mara mwisho wakati tumemaliza kufanya kazi, nadhani boss pia alionyesha kuvutiwa na mimi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nina imani kabisa bado nitaendelea kufanya naye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru timu nzima ya Jerusalem Films Company, lakini pia bro Mkindi, huyu ni story writer, unajua pale ya writer na script, nadhani nikasimama.
JB Mkindi. Right. Ndio.
Yeye pia napaswa kumshukuru kwa sababu yeye ndo kamfanya Killer. Naamini hata jina la Killer yeye ndo kaliandika kule, lakini pia ndo kani design kwenye hali ya uchezaji na kuvaa husika. Kwa hiyo watu wote ni wa kuwashukuru, bila kumsahau director.
Ndio.
Unajua boss ni director, lakini pia kuna assistant director wa ile kazi AD Tina na PM Nick na timu nzima kubwa kabisa, picha safi.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye hizi kazi zetu sometimes physical appearance nayo inambeba mtu. Unaweza kuwa unacheza umepoa poa, lakini mtu akikutazama kwenye kioo unakuwa unawaka.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kuna mtu mmoja mbaya sana
Anatishika.
sijui nisemeje bwana bro.
Eti mbaya sana.
Na ni mtu ambaye mimi binafsi namheshimu sana, lakini pia na mara kadhaa huwa na DM kwa kumshukuru na kwa kutambua mchango wake kwangu.
Ndio.
Huyu anaitwa bro au director au DOP Maski, mtoto wa Kizanzibari, mtoto mbaya sana.
Ndio mask. Ndio.
Na ile pale ni zawadi yake, siku yote nitampelekea kwa sababu si director Maski.
Tumbadi. Ndio kimaski.
Ya director Maski.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni kitu chake nimemwandalia, siku yote tu nitampelekea. Kwa hiyo hao ndo watu ambao naweza kuwashukuru kwa sasa. Swala kujiandaa, najiandaa mwenyewe. Unaona nitolea macho za kuanza kuzungumzia masuala ya wanawake sasa hizi, masuala ya mke. Mimi ni single bro. Kwa hiyo kila kitu najiandaa mimi mwenyewe.
Ndio.
Bro, kwa hiyo fresh. Lakini nashukuru ninyi pia kwa kuona uwepo wangu, au sio? On TV online nini?
Ndio, ndio. Mikono Salama Online TV.
Ya mikono salama. Okay, nawashukuru hata ninyi pia kwa kuweza kuona na kupata nafasi ya kuweza kupiga story na mimi.
Shukran pia bro.
Nimeenjoy, lakini pia ni fursa, lakini pia nasema ni kitu ambacho kinatia matumaini ndani yake. Unaona okay, basi tunapokwenda kuna kitu. Leo tumeanza hivi, nadhani kesho tutamalizia na vingine pia.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nawashukuru pia kuweza kufika hapa mazingira ofisini.
Asante sana bro. Sasa kila wakitaka kukupata kwenye Instagram wanakupata kwa jina gani?
Rahisi kabisa ni Sam Katoto.
Sam Katoto.
Ya, kama ambavyo ilivyo pale.
Sam Katoto.
Yep. Kwa mimi nilichokifanya nimechanganya biashara zangu zote pamoja.
Okay.
Yapo harakati zangu za sanaa ya uigizaji, lakini pia harakati zangu za sanaa ya utengenezaji wa dreadlocks.
Ndio. Ndio.
Kwa vyote vinapatikana kwenye akaunti ya Instagram Sam Katoto, lakini pia Facebook ni Sam Katoto pia.
Ndio. Unatumia Facebook.
Yep.
Ndio, Sam Katoto.
Sam Katoto pia. Yeah, ndio hizo ndo account ambazo zinaweza kupatikana kirahisi pia.
Zote ni official accounts.
Yeah.
Basi sawa, tuna mengi ya kuzungumza lakini kutokana na muda si rafiki tuishie hapa kwa leo, lakini ni kuahidi next time tutakuja. Huu ni mwanzo, tutakuja na vitu vingine vikali kutoka kwa Kila na vitu kali. Naitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na comment kwenye Mikono Salama Online TV. Hala.